أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Amma baad. Ama baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Habib Allah Habibana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani za Allah zimfikie. Nashukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine kwa kutuwezesha na kutuchagulia siku hii ambayo ameipanga yeye, na kwa uwezo wake na kwa kadri zake tumeweza kukutana kwa ile time ama muda ambao amehitaji yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tumeweza kufika wale wa kufika na wale ambao wamekuwa na dharura pia Allah aweze kuwafanyia wepesi katika dharura zao. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahu azza wa jal, na wahusieni kwanza kabisa na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa mambo mazuri kabisa kwa wale wenye kumcha na amewaandalia mambo hayo katika dunia na akhera, kama alivyosema katika aya zake tukufu kuhusiana na duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema subhanahu wa ta'ala katika yale mafanikio ya duniani, waman yattaqillaha, baada audhu billahi minash shaitani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Anaendelea katika aya hiyo anasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anasema kazi kubwa kabisa ambayo sisi tunaweza kuifanya hapa duniani na ikatupa mafanikio makubwa kabisa duniani ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah, na atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala yaj'al lahu makhraja. First, ama kwanza atakujalia kitu kinaitwa makhraj. Makhraj ni kukuondolea dhiki zote ulizo nazo, na si kazi ngumu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufata sheria zake na kuacha yale ambayo kwamba alitukataza. Kazi rahisi sana kwetu, na ashatuambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakuondolea dhiki zako ambazo zinakusumbua binafsi. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na riziki nayo atakumiminia katika ile hali na njia ambayo kwamba hujatarajia. Kazi kwetu. Na katika akhira Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala wamefuzu. Wamefuzu nini? Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Angalia maandalizi hayo yote yameandaliwa yule mtu ambaye anamcha tu Allah subhanahu wa ta'ala. Huko tumewekewa mito, tumewekewa maglasi ya maji, la yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, wala hatusikii katika pepo mambo ya upuuzi wala urongo, ni starehe peke yake peponi. So mimi kitu ya kwanza kabla sijaanza darsa yangu ya leo, na wakumbusheni na wahusieni kina dada katika imani kuhusiana na hili jambo kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kumcha Allah jinsi ipasavyo. Lengo letu, naingia katika lengo letu. Kwa nini tuko hapa? Tumekuja kwa sababu ya lengo moja tu. Ni nini hiyo? Ni lengo la sisi kuitwa Waislamu. Kwa nini tunaitwa Waislamu? Kuna sababu iliyotufanya sisi tukaitwa Waislamu, na hiyo sababu ndiyo iliyotukusanya hapa. Ni sababu gani? Kuamrishana mema na kukatazana maovu. So sababu yetu ya sisi kukutana sehemu kama hii Sababu ya sisi kukaa na kutulia, kukaa kwenye kikao kitukufu kama hiki, lengo letu ni kuamrishana na kukatazana, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na vile vile alivyosema ndugu yangu hapa, ujumbe tulioupata katika masimu zetu umebeba aya nzito sana. Kwa kuiangalia ama kuisoma utaiona nyepesi, lakini ni aya iliyo na maana nyingi sana. Inasema aje hiyo aya? Wadhakir fa inna dhikra tanfau lmuminin, kumbushaneni, msiache kukumbushana, fikishianeni, msiache kufikishiana, na hakika huo ukumbusho utawafaa wale wenye kuamini. So Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba tutanufaika na kikao cha leo. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie elimu yenye manufaa. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kikao hiki ama mkutano huu iwe sababu ya sisi kuongoka. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kikao chetu cha leo iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu. Amin, amin, amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kikao hichi na yale ambayo kwamba tutatoa yaingie katika masikio yetu ya moyo, si masikio ya kusikia, kwa sababu unaposikia mawaidha, unaposikiza mawaidha, hebu jaribu kuyalazimisha hayo mawaidha yaingie katika masikio ya moyo, wala si masikio ya kawaida. Inshallah. Moja kwa moja nikielekea kwenye mada yangu ya leo, nimekuwa na mada mbili na tutazizungumzia kadri ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada yangu ya kwanza, kina mama watukufu, kina mama katika imani, nimetaka tukumbushane kuhusiana na neema za Allah kwa waja wake. Sisi tuko na neema nyingi sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika tukianza kuzihesabu neema zake hatuwezi kumaliza, hatuwezi kufika katika ukamilifu wake. Na bila kujua neema zenye Allah amekupa, hakuna vile utamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna vile utazidishiwa, kwa sababu mwenye kuzidishiwa ni yule mwenye kushukuru, na mwenye kushukuru ni yule mwenye kuzifahamu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake. Nitashukuru vipi na sizijui hizo neema? So moja kwa moja tufunzane kuhusiana na hili jambo la muhimu la neema za Allah kwa waja wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua na alijua na atajua, yeye ni mjuzi. Hatuwezi kukamilisha neema za Allah katika kuzihesabu. Jambo rahisi ama mfano wa karibu, madada zangu katika imani, tuangalie katika kiwiliwili chako. Neema za Allah ziko katika mwili wangu, ziko katika mwili wako. Neema za Allah ziko katika vile unavyovimiliki, na neema za Allah ziko katika vile unavyopewa. Ni nyingi sana. Mfano wa rahisi tu, mwili wako. Hebu tuanze na neema ya ngozi. Tuanze na neema ya ngozi, tusiende kwa mkono ati unashika chakula. Mimi najua nikikuuliza mkono utaniambia ustadha, alhamdulillah, mkono unanisaidia kunilisha. Sitaki hiyo, ngozi tu, ngozi tu ya mwili. Kaangalie mtu ambaye amechomeka mpaka ngozi yake yote ikaondoka bila anavyotisha. Angalia mait ambayo amekufa majini masiku kadhaa, ngozi yake haishikiki wala haiangaliki. Na iko mambo mengi sana yanayohusiana na ngozi peke yake, ngozi yako ya mwili. Kabla hujasema kwa nini Mwenyezi Mungu ameniumba mweusi, kabla hujasema mbona ngozi yangu nyepesi nyepesi na vidonda vidonda, kumbuka hiyo ni neema kubwa sana ambayo ukiikosa kila mtu atakukimbia. Twende mahospitalini, Tuangalie saa hii watu waliochomeka wamegeuka, miili yao imekuwa miekundu, wamefanya kuwekewa madawa ya kulinda nzi na zile germs zisiwaingie. Na wewe alhamdulillah, wewe na mimi saa hii tunatembea vizuri sana barabarani, wala hakuna mtu tunamtishia. Sasa hiyo ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla hujaangalia rangi, angalia neema ya hiyo kitu. So madada zangu katika imani, tujifunze jinsi ya kutumia neema za Allah ambazo ametupa, na baada ya kujua neema za Allah, takwa itaingia yenyewe, tawakkali itaingia yenyewe, subra itaingia yenyewe. Bora ujue neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwako. Leo nataka nizungumzie neema moja kubwa zaidi ambao wengi wetu sisi tunao. Neema nimesema ni nyingi wa mama, lakini nataka niongelee moja kwa ufupi. Tuko nayo hiyo neema na hatuna habari nayo. Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana katika maombi yetu, tukae tukiomba sana Mwenyezi Mungu hiyo neema. Na yeye mwenyewe Rasul sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote hakuna siku ilimpita Abul Qasim bila kuomba neema hiyo. Nayo si neema nyingine, ni neema ya afya. Neema ya afya ni neema kubwa miongoni mwa neemati za Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla hujaangalia buibui yako kwamba umelivaa buibui lako mwaka mzima, kumbuka una neema ya afya. Kabla hujaangalia mwenzako kwake ana nini na we hauna, kumbuka neema ya afya. Madada katika imani, neema ya afya ni neema kubwa miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Rasul sallallahu alaihi wasallam siku zote alikuwa akikaa akiwaambia maswahaba kwa hadith, salillahu laafia, akikaa nao anawakumbusha salillahu alaafia, muombeni Mwenyezi Mungu afya, ombeni Allah subhanahu wa ta'ala afya, maana bila afya sahi hatungekuwa hapa, ungekuwa uko kitandani ama umefinikwa, wanasubiria time. Lakini kwa sababu ya afya tumejaliwa kuamka asubuhi, tumefanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ya afya tumeweza kujiandaa sisi wenyewe na mikono yetu na tukavaa tukaja. Kuna watu walishakatwa mikono yao yote, akitaka kuvaa nguo anaitisha msaada, kama hakuna mtu akumvisha nguo basi. Kuna watu mpaka wakiingia msalani wanafatwa huko kwenda kusafishwa kwa sababu ya kukosa afya. Kuna watu saa hizi wajua, katika kurudisha imani, hata wewe mwenyewe unaweza kujifunza mambo. Unaanza na wale watu ambao wako karibu yako. Kuna watu walikuwa na afya zao na kwa saa hizi wamebaki kama maskini, bila msaada hakuna kitu anafanya. Kuna dada mmoja, Allah msaidie na ampe afya, alianza ugonjwa wa macho kimzaha sana. Wallahi saa hizi ukimwona hakuna mahali anaweza kwenda bila kushikiliwa. Alikuja kututembelea siku moja Markaz, ukimwona we mwenyewe unaanza kulia kwa sababu amekosa kitu cha muhimu ambayo ni afya. Afya imebeba kiwiliwili chetu chote. Ukikosa macho dhiki, ukikosa mkono subhanallah, ukikosa miguu la ilaha illallah, zote hizo ni afya. Sasa afya, kama si afya, nimesema saa hizi sisi tungekuwa hatuko hapa, tungekuwa hatujui ladha ya chakula.
Hatujui pia ladha ya maisha, kwa sababu ukikosa afya, madada zangu, wewe ni wa kitandani. Hata saa ukiulizwa ni jioni ama asubuhi, una taarifa, afya hakuna. So hiyo ni neema kubwa. Ukiwa na afya, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa umeamka asubuhi, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema atakayefikiwa na asubuhi, amesema mambo matatu. Atakayefikiwa, atakayeiona asubuhi na akasikia ameamka ana afya yake na akawa ana chakula cha siku hiyo, basi mfano wake ni kama aliyepewa dunia mzima. Afya. Umeamka ukajisikia wewe umefikiwa na asubuhi, uko na amani na mwili wako hauna shida yoyote, na uko na chakula cha siku moja, basi ni kama kwamba umepewa dunia nzima. Afya. Tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema kubwa ambayo ni neema ya afya. Ukiamka asubuhi ukajipata uko na amani, mwili wako hauna shida yoyote, na uko na chakula cha siku hiyo, shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeshinda watu wengi sana. Rasul sallallahu alaihi wasallam atuambia wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, umemiliki kitu cha muhimu katika dunia. Na ukweli ni kwamba bila afya, ukikosa afya pia amani unaikosa, na hivyo vyote ni vitu vya muhimu. Ukikosa afya, amani pia unaikosa, na kama kawaida sisi wanadamu tunataka amani, na bila amani hakuna kitu tunaweza kuendeleza katika maisha yetu. Dada zangu, nitawaambieni kitu. Ukitaka kujua umuhimu wa wazazi, mtembelee yatima ama kutana na yatima aliyekosa malezi ya mtu yoyote. Na ukitaka kujua umuhimu wa mali, kutana na maskini ama fukara aliyefilisika. Na ukitaka kujua umuhimu wa uhai, kutana na mtu ambaye yuko katika sakaratul maut. Na ukitaka kujua umuhimu wa afya, nenda ukatembelee hospitali. Utakutana na mtu amechomeka mwili mpaka watu wake wanamuogopa na bado anaongea. Utakutana na mgonjwa ametundikwa miguu yake yote juu, ikirudishwa chini anakuwa ni kana anatolewa roho. Utakutana na mwingine pale nje amefanya foleni, yuasubiri kwenda kuchomwa kwa sababu ya saratani isienee mwili mzima. Utakutana na mwingine ambaye kwamba amepanga foleni kwenda kukatwa miguu yake yote na ameridhia kwa sababu anatafuta afya. Kwa hivyo madada zangu katika imani, hii neema ya afya ukiwa nayo, mimi na wewe tunafaa kukaa tukishukuru Allah subhanahu wa ta'ala, maana si neema ya wote, na walio nayo lazima waitumie vile inavyohitajika. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema siha, afya ni taji. Taji ni crown ambayo amevishwa mtu ambaye ako na afya yake na halioni taji lile isipokuwa mgonjwa. Sijui kama nimeeleweka kwa hiyo hadithi. Mimi na wewe saizi tuko na taji, na hilo taji hatulioni mpaka yule mtu ambaye atakuwa amelala pale chini ndiye anaona sisi tuko na taji. Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivyo.
Kwa hivyo ukiwa wewe ni mzima, uko na taji. Taji gani? Taji la ufalme wa afya. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutujalia miongoni mwa wale ambao watadumu katika afya zao mpaka wakati wa mauti. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliomba sana afya. Wakati wa asubuhi kuna dua wa mama, tukiendelea kukuja hii darsa itabidi hiyo dua tuijue kwa uwezo wa Allah. Hiyo dua inasema asubuhi na jioni Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. E Mola wangu mtukufu, msamaha na utaka nayo naomba na afya asubuhi na jioni. Na pia ukienda katika kikao baina ya sijida mbili kwa kila swala, huwa unaomba afya ama unastahili kuomba afya. Mtume alikuwa anasemaje? Rabbi ghfirli warhamni wajburni waafini waafani. So alikuwa anaomba hiyo dua mara ngapi? Mara nyingi sana, sio? Na sisi pia tunaiomba mara nyingi sana, lakini wengine bado hatujafahamu kwamba tunaomba nini. Sasa kumbuka, leo ukiwa katika swala huwa unajiombea afya. Rasul alikuwa anaomba kila sehemu. Sehemu nyingine ambayo Rasul alikuwa anaomba hiyo dua ni katika kunut. Kunut ni ile swala ambayo tunaiswali witr, kunapatikana ndani kunut. Kunut ni dua tunayoiomba wakati wa kuswali witri katika rakaa ya mwisho baada ya kuinuka katika rukuu. Hiyo Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait. Afya bado inaombwa hapo. So tuwe ni wenye kujitahidi katika kuomba Allah subhanahu wa ta'ala afya. Ndio maana tukiamka asubuhi tunasema aje? Alhamdulillahi alladhi ahyana, nakushukuru ewe Mola wangu ambaye umenirudishia uhai, maana kukufa ni nusu ya kifo. Na pia pale pale inastahiki uombe afya ya siku hiyo, maana hujui. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ukifikiwa na asubuhi usitarajie jioni. Tumeelewana? Na ukifikiwa na jioni usitarajie asubuhi. Hauna mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao tulilala nao tukiamka tukaamka nao na jioni haikutufikia tukiwa nao? Wengi sana. Ni wangapi ambao tulianza nao Ramadhani na hatukuweza kumaliza nao Ramadhani? Wengi sana. Na haikukuwa mipango yao, ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukiamka asubuhi, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukurudishia uhai, na ukumbuke pia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala akujalie afya hiyo siku. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia, kila asubuhi na jioni. Si jambo la mchezo. Ni wangapi ambao wanalala kidogo tu kuteguka hapo mlangoni inakuwa sababu ya wewe kwenda kutolewa miguu yote. Hakuna mtu ambaye ako na mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala. Madada zangu katika imani, tukumbuke sana tunapoketi hii neema ya afya, uhai, afya. Unaweza kuwa uko hai na maisha yako yote hauna afya, utasononeka maisha yako yote. So afya baada ya uhai ni kitu cha muhimu sana. Kuna watu wanagonjeka miaka 20 na bado anajipa matumaini ya kuishi, ana matumaini kwamba ataamka hapo na haamki mpaka kifo chake. So alhamdulillahi bini'matillah, tunashukuru kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni neema ya afya, ambayo inatupa nafasi ya kuweza kufanya kila tunachokihitaji bila wasiwasi. Ni wangapi ambao kwamba wako na pesa zao lakini ikifika siku yao wanakufa? Ni wangapi ambao wanamiliki kila kitu lakini wameshindwa kujitibu? Wengi sana. Unasikia anapelekwa India akirudishwa na ndege, lakini haponi. Hana ile neema ya afya, wala pesa zake hazimsaidii. Unapata mtu anamiliki mabilioni ya pesa lakini hayamsaidii.
Mimi na wewe tunakula kila kitu, si ndio? Alhamdulillah. Kiletewa sukuma napita nayo, kiletewa dagaa napita nao, nikiona mahindi ya kuchemsha yanapita, mimi huyo niko huko huko. Lakini mwenzangu hayo mahindi hata akisikia harufu peke yake anatapika, akisikia sukari tu, kikombe ambacho umekunywa wewe chai nacho, ukimtilia na yeye maji ya moto anadhurika tayari, anapelekwa hospitali. Hakuna afya. Kuna mtu akisikia mpaka harufu ya chakula fulani anaumwa, lakini mimi na wewe alhamdulillah tunakula kila kitu. Ni neema ya afya. Ukiwa mgonjwa siku zote unaishi kwa madawa, dawa zako zikiisha unazimia. Hiyo ni kitu cha maana kweli? So tuangalie kabla tujaangalia kupata magari na kumiliki mashamba na kumiliki mabiashara makubwa makubwa, hebu tuangalie tuko na neema kubwa ya afya. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuzidishie afya, atujalie Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa wale wenye kukumbuka neema zake. Tuwe ni wenye kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ametuwekea wepesi sana. Hizi betting zenye watu wanafanya betting biashara, hebu sisi tufanye biashara na Allah subhanahu wa ta'ala tuone mafanikio. Angalia, Mwenyezi Mungu hana uzito katika biashara zake. Saa hizi mimi nikianza kufanya na wewe biashara, siku na kuachia duka, unaona umeuza kunishinda, pesa zingine unazisukuma kwenye M-Pesa yako, unaziweka kwenye akaunti yako. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala biashara yake ni nyepesi. Hapa kwenye neema Allah ametuwekea biashara kidogo sana baina yetu sisi na yeye, na tena akatuwekea na faida yenye atatupea tukishafanya ile biashara. Ni kama ufanye na mtu business, mnapata faida nyote, wewe ndio mwenye kupata faida nyingi, na tena anakuambia ukishapata hiyo faida tena mimi nakupa faida nyingine. Ndio biashara yenye tunafanya na Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ametupa sisi, sisi ndio tunafaidika kina mama. Tena anatuambia ukishukuru na kuongezea. Kusema alhamdulillah, kushukuru tu, imagine Allah anakuongezea. Na hiyo ni aya katika Quran, anatuambia ukinishukuru mimi nakuzidishia. Kwa hivyo tutumie nafasi hii tufanye biashara sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Biashara gani? Tuko na faida na tena anatupa faida nyingine baada ya kupata ile faida. Ni biashara gani? Kusema alhamdulillah bini'matihi tatimu salihat. Alhamdulillah. Zuri ni baya, sema alhamdulillah. Tushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah apate kutuzidishia neema zake kwa uwezo wake na huruma wake. Niko na mafunzo kidogo katika hilo somo la neema. Hakika katika maisha kuna kukinai. Ili ufikie kukinai, nasema wamama, katika maisha kuna kukinai. Katika maisha kuna kukinai, na ili ufikie kukinai ni kuangalia unayemshinda, si kuangalia aliyekushinda. Katika kukinai ni kuangalia yule unayemshinda, si yule anayekushinda. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika kupea moyo wako utulivu, kina mama, katika kuupa moyo wako utulivu, siku zote usiishi kuangalia anayekushinda, ishi kuangalia unayemshinda. Wallahi unapata utulivu wa amani. Oh, yule ana gari, wallahi tena juzi amenunua nyingine, wallahi hiyo kitu inaniuma mimi, kila akitoka anavaa nguo nyingine. Hiyo ni kazi yetu sisi wamama, huwa tunaenda mbio. Basi mtu mpaka unamchukia mwenzako bila sababu, kisa ni dera. Basi juzi alikuja na nini, basi yajifanya yajifanya, Kesho unaenda unauza kuku na wewe unanunua dera kama hivi, unaangalia nayo kushinda, hauwezi kufaulu. Lakini ukitaka kufaulu maisha ya hii dunia, angalia unayomshinda. Mimi ninayo madera mawili, yule mamake fulani hana kabisa, namshinda. Kwa hivyo katika kukinai kuna faida, na katika kukinai ni kuangalia unayemshinda, si aliyemshinda. Ndio unapata watu tunaibiana, unapata mtu amedhulumu ili mradi amfikie fulani, na unajua Allah ndio mwenye kugawa neema, kuna yako amekuwekea. Kila palipo na maskini kuna tajiri, na kila kwenye tajiri kuna maskini, si ni kweli? Kwa nini Mwenyezi Mungu anafanya hivyo? Hikma ya Allah ni hikma ya juu. Mahali ameweka matajiri ameweka na maskini, na mahali ameweka maskini ameweka matajiri. Sote tumepewa mtihani. Kwa hivyo tujifunze kukinai ili tuweze kufikia malengo ya hapa duniani. Ukikataa kukinai, malengo ya duniani yatakushinda. Namalizia hiyo mada ya neema. Kukinai humwelekeza mtu kupata utulivu wa moyo, na utulivu wa moyo utakufanya ufanye ibada za Allah kihakika, na ndio utapata takwa Allahi azza wa jalla, na Allah atakupa kila unachohitaji kwa njia yako ya kukinai kufanya ibada zake. Tukijizatiti sana katika kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ashatuwekea ahadi, na ahadi za Mwenyezi Mungu si za urongo. Ashatuambia atatuongezea. Sasa wewe kama unaona kuna kitu unakosa katika maisha yako, hebu anza kushukuru. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ulichonacho kwanza, alafu atakuzidishia. Ukikosa kushukuru, basi na wewe utazidi kupunguziwa. Na katika kushukuru pia ni neema. Mwenye kukumbuka neema ya Allah akashukuru, pia kushukuru ni neema, kwa sababu si wote wanaona vile walivyo navyo. Kawaida yetu sisi wanadamu huwa tunaona chenye hatuna, si ndio? Nililala njaa, basi kwa watu wanamwaga chakula. Nakumbuka yule mwenye anamwaga chakula hana miguu na wewe uko na miguu. Mwenye anamwaga chakula anasukumwa na gari akitoka akienda kutafuta hicho chakula, na wewe uko na kila kitu. So neema za Allah ziko hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wenye kusikia na kufata. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie elimu itakayotunufaisha fi dunia wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika mitihani tuliyonayo. Mwenyezi Mungu awasaidie na awaongoze vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kukutana Waislamu wote tukiwa na furaha katika uwanja wa Janna. Allah subhanahu wa ta'ala atupe elimu yenye kutunufaisha dunia na akhera. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Sijui ustadhi tumepanga aje, labda swala ama nimalizie, niko na mada fupi ya kuongeza Ya malezi.
Ndio, endelea. Endelea Mpaka wakati wa adhan ndio tutaruhusu, tunaadhini tutaipeleka mpaka dakika 15, kisha tutaswali na nusu, kisha adhiniwa dakika 15 tutakuwa tumemaliza darsa, ndio muelekee kwa kina mama sasa.
Ndiyo. Shukran, jazaki Allahu khairan. Allah atuwezeshe subra. Kwanza nitawashukuruni, nilifika na nikaanza darsa moja kwa moja, maana nimechelewa, na kitu ningeomba tuelewe ni kwamba hakika yenye kuchelewa na kukuja mapema yote ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa na dharura, shukuru Mwenyezi Mungu. Huenda kuna kitu kubwa Mwenyezi Mungu hakuweza kukuambia, lakini amekuepusha nayo katika njia hiyo. Nimetoka mbali kidogo, na pia penye niko na majukumu. Katika harakati ya kutekeleza majukumu yangu nikajipata yule mwenye kunileta amechelewa, na pia tukapotea, maana ndiyo mara yangu ya kwanza kuja huku na yule pia ni mgeni. So yote alhamdulillah rabbil alamin. Kina mama nimewaandalia topics mbili.
Na nimeguzia ya neema, na ninajua kila mtu kuna kitu ametoa hapo, kila mtu kuna kitu amejifunza hapo. Siwezi kusema kuna mtu ametoka bure. Na baada ya hiyo topic ya neema za Allah, tumesema ni nyingi, tutazichambua polepole tutakapopata nafasi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niko na topic nyingine ambayo ni muhimu sana, sikutamani kuiacha, ndio maana nimeguza ya neema kidogo, nikiweka nafasi kidogo inayobakia katika topic hii. Na hii topic inazungumzia malezi ya binti wa Kiislamu. Unajua sisi wanawake tuko na mambo mengi mengi, lakini mepesi. Wa malezi bora kwa binti wa Kiislamu. Nafikiri hiyo mada inatuhusu sana, na tukipata nafasi tutaendelea. Mimi nataka tufanye hii darsa mpaka kwa uwezo wa Allah itufungua akili, tuwe tunafanya kila wiki, ndio tujue mambo mengi. Nimewambia yetu ni mengi, tuko na mambo mengi ambayo tunastahili kujua. So mimi nitaguzia guzia, lakini tutajipanga bado, tutazungumza na ustadhi, tutazungumza na ukhti Zubeda na wengine ambao tunaweza kupanga haya mambo hata tufanye kila wiki. Na msinyime Allah Subhanahu wa Ta'ala nafasi katika siku zako za siku yako moja. Tuanze na siku moja. Ikifika jioni, huwa umepea Mwenyezi Mungu time gani? Unapata siku nzima inaisha, hakuna time umempa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika wiki nzima umepea Mwenyezi Mungu time gani? Hakuna. Na uko na kila neema, umekula, umekunywa, ni mzima, unatembea, kila neema uko nayo. Chukua angalau nafasi kidogo. Ile swala si time ya Allah, ni yako wewe. Unaomba chenye unataka, sio? Ni time yako. Lakini hii ya kukuja kusikiza na kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, umetenga nafasi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So tusiwe wazito. Nikikwambia Ukhti Zainab, sasa situkutane Jumapili. Ah, ustadha, Jumapili mimi nauza tomato. Na basi unaonaje hii Jumamosi? Ah, Jumamosi naenda skulini kwa mtoto wangu. Na hii Ijumaa Ijumaa ni siku ya kupika pilau. Ah, basi wamama tuna mambo. Na unajua hayo mambo hayaishi. Hayaishi mpaka unaingia kaburini, bado unaambia Malakul Maut, Malakul Maut, ngoja kidogo, sijaosha vyombo. Subhanallah. Hatumalizi sisi wallahi, hata mimi mwenyewe tusimalizi. Inafika siku mpaka nasema subhanallah, la ilaha illallah. Yaani saa hii ni magharibi na kumbe sijafanya kitu fulani. So jibane, chukua siku moja katika hizo, sema hii ni special for Allah. Leo mimi nakaa, wamama tunapata nafasi ya kusoma Kahfi siku ya Ijumaa nyumbani kweli? Hatuna saa. Hiyo ndio time unapiga pasi dera. So tuangalie nafasi kidogo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tutapata mengi zaidi. Kwanza, kabla sijaeleza malezi ya huyu binti, nataka tujue binti ni nani. Nani ndio binti wa Kiislamu? Binti ni jina linalotumika kwa jinsia ya kike. Hata wewe ni binti, hata kama umeolewa wewe bado ni binti ya mtu, si ndio? Ndio maana hata ukiolewa na mwanamume wa kwanza, ukienda tena kuolewa na wa pili, siku ile unaozeshwa bado wanauliza huyo mwanamume, umekubali kumuoa Zahara binti? Na ulizaa watoto 10 huko huko ulikotoka, lakini bado ni binti, sawa? So binti ni jina tu linalotumika kwa jinsia ya kike katika Uislamu. Kuna jina lingine la binti, mwanamwali. Unajua mwanamwali ni binti ambaye amefikia umri wa kuolewa. Wengine wanaolewa na tuseme ambaye amebaligh. Isipokuwa wengine wanabaligh wakiwa wadogo. Sijasema mtoto wako akibaligh na miaka 9 uende umuozeshe.
Ati ustadha alisema ashafika kuolewa. Sijamaanisha hivyo, tuelewane vizuri. Kuna watoto kubaleghe inaanzia miaka 9 wa mama. Ukiona mtoto wako amebaleghe una 9 years usione ni maajabu. Sijasema umpeleke kwa mume, useme nimesema hivyo, hapana. Lakini mwanamwali ni yule msichana miaka 18, 9 kuendelea 20, 25 na hajaenda kwa mumewe. Na kuna mke, hiyo yote ni majina yetu: binti, mwanamwali, mke. Mke ni binti aliyeolewa, sawa, ako na mtoto ama hana, ni mke wa mtu, sio? Zauja ni mke wa mtu, Kiarabu anaitwa zauja. So ameolewa, ako na mtoto, hana, ni mke. Alafu kuna mama, hiyo yote ni majina yetu. Nataka tuelewe, hiyo yote ni majina yetu. Mama, mama ni jina la heshima linalotumika haswa kwa aliye na mtoto au mlezi wa kike. Maana nikisema aliye na mtoto wataniuliza vipi ustadha, hao wasiojaliwa watoto, kwa hivyo si kina mama? Anaweza kuwa hana mtoto lakini analea. Mlezi wa kike anaitwa mama. Tumeelewana? Uislamu umetukuza na kumweka mlezi yeyote aliye na binti. Uislamu umemwekea sheria. Uislamu umewekea mlezi yeyote. Unakaa na sista yako, wewe ni mlezi. Unakaa na cousin, wewe ni mlezi, unamlea. So mwanamke kama huyo amewekewa sheria za kulea yule binti, kulea yule mwanamwali. Kwa hivyo hizi sheria leo ndio tunataka tuziangalie vipi kuhusiana na hizi sheria, maana huwa tunakosea maskini kwa kutojua, then tunabaki tukilalamika, mwisho tunaishia hasara. Ni wajibu kwa kila mlezi kuzijua sheria hizi vile zinavyohitajika katika Uislamu. Tukirudi katika hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam amezungumzia sharf. Sharfu ni utukufu wa mwanamke ama wa binti katika Uislamu. Kina mama watukufu, kina mama katika imani, Rasul sallallahu alaihi wasallam amezungumzia utukufu wa mwanamke ama utukufu wa binti katika Uislamu. Amezungumza vipi? Amesema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mwanamke ni chuo, mwanamke ni school, mwanamke ni madrasa, mwanamke ni mahad, ambayo kwamba huyo mwanamke ambaye ni chuo ukimtengeneza vizuri umetengeneza ulimwengu mzuri wote. Kwa hivyo tukae tukijua mwanamke ni chuo, mwanamke ni madrasa, na mwanamke anayezungumziwa ni nani? Ni mimi na wewe. Sisi ni madrasa, sisi ni chuo, sisi ni school, na ikiwa tutatengenezwa vizuri, basi dunia mzima inafaidi kwetu sisi. Mmenielewa vizuri? Mwanamke wewe kaa hapo ukijua wewe ni madrasa, wewe ni school, wewe ni chuo, na ikiwa utakuwa umetengenezwa vizuri, faida kwa umma mzima, faida kwa watu wote inatoka kwa mwanamke. Hivyo ndivyo anavyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena, mwanamke ni kisu kinachokata pande zote mbili. Aje, amemaanisha nini? Wamama, mfano wa karibu sana, uko jikoni unakoroga sima, umefunga mtoto mmoja mgongoni, mwingine umembeba hapa, mume wako amekupigia simu, umepika, umeweka kwa sikio. Hizo kazi zote unazifanya mara moja. Mwanamume anaweza? Yeye mwenyewe akipata mbili tu anapiga mayowe. Kama ni mtoto anaenda anamfunikia kwa kikapu huko, hataka kusumbuliwa, yeye anataka kulala, yeye anataka kuangalia moja, sio? Lakini sisi napika, nakoroga chakula, nimeweka mtoto mmoja mgongoni na mwingine nimemshikilia na hapa, mwingine yuko kule ananiita na simu nimeishika, naongea na mama ama naongea na mtu, na yote nayaendeleza. So mwanamke anatakana kuwe hivyo. Majukumu yetu tucheze nayo vile inavyohitajika.
Mwanamke katika vyeo, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema aje? Mwanamke amepewa gold, silver na bronze katika vyeo vyake. Sisi tuko na yote tatu. Kivipi? Hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam inasema kuna mtu alimkujia Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ni nani ambaye anastahiki katika watu kufanyiwa wema? Akaambiwa mamako. Akauliza tena, baada ya mama ni nani? Akaambiwa mamako. Akasema tena, ni nani baada ya huyo mama? Akaambiwa tena mamako. Mara ya nne akasema, ya Rasulullah, nani baada ya mama? Akaambiwa sasa baba. Hatujaambiwa kwamba hawa wanaume hawana vyeo. Tukifika pia upande wa wanaume, saa hizi mmefurahi. Najua tena nikikuja na topic ya wanaume mtalia mniache hapa peke yangu, si ndio? Kwa sababu mengi hamtakubaliana nayo. Mtasema ustadha huyo hapana. Hai, mimi siwezi. So msifurahie tu, tumepewa hivyo vyeo na sababu. Si kujifahari na dhahabu, tunajifahari na gold, silver zote na hatujui kuzitumikia. Lazima pia tuzitumikie. Kwa hivyo sisi tumepewa yote kumaanisha kwamba mwanamke ni mtu ambaye anafaa kuandaliwa. Na yote haya yenye tumepewa kina mama hayaji isipokuwa kwa malezi. Wewe unafikiri mtoto wako atakuwa aje gold katika ndoa yake na haujamfunza kukuwa gold? Mtoto wako atakuwa vipi kisu kinachokata na pande zote mbili na haujamfunza binti yako kukuwa hivyo? Msichana wako atakuwa vipi madrasa kwake akuwe chuo na haujamfunza kuwa chuo? So yote haya Rasul ametupa, lakini yanahitaji maandalizi. Tumeelewana? Yanahitaji kuandaliwa. Kuna misemo ya kawaida ambayo ni ya kawaida tu tunapenda kutumia, lakini tusiitumie bila kuifanyia kazi. Wanasema mwanamume aliyefaulu nyuma yake kuna mwanamke, na si uongo. Ukiona mwanamume ambaye amefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke, na hiyo ni cheo bado tumepewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata nguvu sana akiwa kwa Bibi Khadija. Kwa nini tusiige? Kwani yule Khadija ni nani? Ni mwanadamu kama sisi. Kwa hivyo tujitahidi hata kama ni nusu yake tuige kwa kufundisha watoto wetu inavyostahili kuishi katika Uislamu. Kina mama, tuwalee mabinti wetu vizuri, hata akitoka huko nje unajifahari. Unasikia watu wanaulizana, yule binti ana tabia nzuri mashallah, ni mtoto wa nani? Unaambiwa ni mtoto wa Fatma. Unaambiwa ni mamake ni yule ambaye anauza pale duka, mashallah, hata mama mwenyewe mashallah na mtoto wake mashallah. Lakini si kwamba mtoto wako anauliziwa ni wa nani kwa tabia ambazo haziridhishi. Huyu anavaa hijabu, anajifunika kichwa, lakini tabia zake si nzuri. Ni mtoto wa nani? Mamake ni yule anauza nguo pale. Hiyo ni sifa mbaya. Kwa hivyo tutafute sifa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwatengeneza watoto wetu mpaka akitoka nje, binti yangu nasikia raha nikiambiwa ni wangu. Tumeelewana? Si mtoto mwenye mimi nikikuja kukutembelea unamfungia kwa room mpaka nitoke. Maana akikuja ananiambia, na wewe usikii joto? Mbona umefunika funika? Na huyo ni binti miaka 20. Hebu nipe chwani hapo, hebu nipe, ananiongelesha hizo lugha na ni mtoto wako. Sasa unajua ustadha anakuja, unamfungia kwa nyumba. Inatakana tufunze watoto wetu tarbia mpaka tujivunie kuonyesha mtu. Si unasikia vizuri ukitoa binti yako, njoo msalimie ustadha wangu, si kumwambia ajifiche, sio? Allah tupe mwongozo mwema. Mtoto ni kama shamba. Shamba lazima uliandae vizuri, ndio utavuna mavuno mazuri. Si tunajua hivyo? Huwezi kutoka na mbegu na unatupa kwa nyasi unangojea kuvuna. Lazima utaanza kuandaa hilo shamba, uweze kupanda vizuri, uweke mbolea, uangalie. Sio tulee watoto wetu kama mashamba ambayo tunatarajia mavuno mazuri kutoka kwao, inshallah. Tukumbuke pia kama utakuwa na neema ya kuweza kuwazaa ama kupata watoto wako ukiwa ndani ya Uislamu. Unajua kuna wengine tumesilimu, sio? Sasa mtu mwenye amesilimu atasema, ustadha, mimi mwenyewe nimelelewa kwa hiyo malezi. Ama mtu anazaa watoto wake wanaisha ndio anakuja kusilimu.